Mko salama?
Kabisa.
Ne, ground iko aje?
Tuko sawa, tuko na Rigathi.
Mlima wana aende nyumbani ama tumlinde?
Tunamlinda. Kama wanaenda waende wote.
Nataka si hapa ndio tunapiga kura. Nataka mniambie ukweli. Bila hasira na bila mafeelings. Rigathi tumwachilie kwenda tuletewe Musalia ama Kindiki ama tulinde yeye.
Si nataka Rigathi. Tulichagua Rigathi. Tulichagua Rigathi na Kiunjuri.
Eh?
Kama wanaenda wote waende wote.
Alindwe. Ndĩmũrie na Gĩkũyũ athuri. Githĩ ti inyuĩ itungati cia rũrĩrĩ?
Na ithuĩ twamathurire.
Gũtirĩ Gĩkũyũ na gũtirĩ bũrũri bila nyinyi. Mi nauliza swali. Ni wakati wa kufanya divorce ya siasa ama watu wafanye kazi?
Tufanyiwe kazi.
Na mnaniambia ukweli ama ile mnanienjoy?
Ile ambayo
Unajua mlinidanganya
Hata
tumehakikisha huko.
2022, siwaamini sana.
tulikuwa huko na
Mlinicheza nyinyi.
nikuteguka, uliteguka kidogo.
Sasa hii mnaniambia ni ukweli ama si kweli? Nishikilie mzee.
Ni ukweli.
Kabisa.
Shikilia yeye.
Mtatulinda.
Kabisa.
Kabisa.
Na juu mimi ni mwanamke tu. Na hii dume inaitwa kiberereki inazunguka hapa na ile mama anavaa nguo ya inagonga pale chini.
Ah, huyo wachana naye. Aendeage huko juu. Apitage huko juu. Aombe kura huko juu.
Sinauliza nyinyi, mnataka nifuate hawa ama nikae na Rigathi?
Rigathi.
Sasa na niulize swali ya mwisho. Hapa ground ni Ruto ama ni Rigathi?
Hata tulichagua Ruto ni Rigathi.
Wacha niulize tena.
Uliza.
Unajua shida ya Rigathi ni kukua truthful. Hajui kudanganya.
Anaongea
Anachoma pet kwa kuongea ukweli. Ule rafiki yetu mwingine ni mtu ya kutega na kutegu. Na juu tulioana ni baba yetu, tutakaa tutege tutegue mpaka siku ya uchaguzi. Lakini juu ameleta talaka mapema, hii talaka tuifanyie nini? Si kesho tunarudisha makaratasi? Si nimesikia wamelala wakisign kule Muthaiga kwa matajiri na hapa Majengo. Si hata hii vijana yangu hii wa coaches walionwa, na mimi nafurahi. Kuleni pesa ya NIS.
Ikulwe
Gugura tutakula gugura, gugura kabisa. Lakini msimamo ni ile.
moja.
Nyũmba na rika itiumanaguo.
Very good.
Na ndũngĩmena thakame yaku no mene arĩa maitũguo akũrutire.
Very good.
Tondũ hakuna mtu aliapply hapa kuwa kabila yoyote. Na hii Nanyuki tuko makabila yote tunapigana. So mwisho kabisa, nimesikia Kiunjuri anapiga Rigathi ati apewe kiti ya deputy.
Hiyo hawezi.
Inawezekana?
Kama alishindwa na CS. Kama alishindwa na CS, David anatoa wapi?
Naona wazee very serious hapa. Iko wazee kabisa hapa. Mimi nataka huyu mzee aongee na tunamaliza bunge ya mwananchi juu game lazima iendelee. Mzee aongee. Hebu tupe mashauri. Mimi nifuate Ruto ama nifuate Rigathi? Na huyu Kiunjuri tulimpatia kiti ya mbunge, kwani haikumtosha? Alipoenda Nairobi baadaye tutafutie mali, yeye ni kiti ya deputy president anatafuta katikati ya tamu. Iko aje?
Kitu ile naweza sema, kama nyinyi viongozi wetu ni nyinyi tunategemea, wale ambao wanatuambia kitu ile iko on the, wale wanasema kitu ile iko on the ground. So swali ni moja, kama wanataka kumwangusha na tulichagua kuwa pamoja, kwa nini na nyinyi msipeleke mjadala Senate hata sisi tumuondoe?
Kura ni moja.
Hiyo ni kura ni moja.
Kura ilikuwa moja ya watu wawili.
Akienda na nyinyi mupeleke nini mjadala Senate ya impeachment ya president, ili kama dereva mbaya, kama makanga ni mbaya, dereva ni gari yule anapeleka ni dereva na ni anaguchaga gari kwa sababu tayari imeanza kuanguka.
Hata dereva. Dereva ndiye alipotea njia.
Wamefanya ajali wote
Yote nyumbani.
Tumtumie ka message hapa hapa, mchezo mchezo. Nibonge nisibonge? Lakini kwanza hii mrembo anaongea, alafu niongee, si ndio? Na slogan ni kufa dereva kufa maka. Dereva. Haya, anza.
Mzae, kwani unatoroka?
Anza. Wewe sema jina, sema huko Nanyuki, wewe tuma maneno, tuma mkutano.
Kanu ground na useme mbona hutaki kuongea?
Haya, wewe enda Eliza.
Mi naitwa Beth Njeri kutoka hapa Nanyuki, na tunasema ya kwamba leo tulipatiwa public participation, lakini haikuenda kulingana na mapenzi yetu. Tunasema ya kwamba kama ni kufa dereva, kufa makanga, na hatutaki kupangwa kama 2020, 2022. Sisi tushajipanga na ground, tunasimama na mtu wetu anaitwa Rigathi wa Gachagua. Kama Rigathi anatolewa, tunaanza kutoka juu hadi mkia.
Wote waende.
Waende wawili.
Kuja ongea. Ongea.
Okay, sisi kama watu ya Laikipia tumesimama na Rigathi Gachagua na tunasema kama Rigathi anaenda nyumbani, hakuchaguliwa peke yake, wanafaa waende na yule tulimchagua naye. Kama Rigathi anaenda, hata Ruto aende. Hiyo ndio maoni yetu.
Kufa dereva.
Na uchaguzi haijakuwa halali, makaratasi imelala kusainiwa usiku, leo tunaletewa photocopy. Original copy zilienda wapi? Hata hiyo uchaguzi haikuwa sawa. Turudi ground. Watu wote warudi ground.
IBC.
Yeah.
IBC kuletwe.
Haya, mama promoshe moja.
Kabisa.
Mama sasa.
Haya. Nanyuki oye! Nanyuki eh! Jenzia. Amama oye! Sasa rafiki yetu William Ruto, ulikuja Mlima Kenya na Biblia ukisema Mwathani agocwo kwa makanisa, kwa kina mama na wahubiri. Leo hii unafukuza mtoto wetu Rigathi Gachagua. Sijakuona kwa kanisa yote ukiinua Biblia kutuambia unaapa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, mtoto wetu ni mwizi. Tulikuchagua kama watu wanakuita mwizi, tukasema mwizi ni yetu. Sasa wewe unatuambia Rigathi ni mwizi, unatuambia Rigathi ni mkabila, lakini siku ile ulijaribu kuongea lugha yetu na kusema Mwathani agocwo, hiyo siku wewe hukuwa mkabila. Sisi tunataka kukueleza hivi, washauri wako kuanzia NIS, National Police Service, wandani wako wa security, wandani wako wa siasa wamekuangusha na wanakudanganya. Mlima Kenya ilihama kitambo, tulitoka kwako mapema, na kama unataka tusalimiane hata salamu, urudishe kiti ya naibu ya rais, kwa sababu hiyo ni haki yetu na maagano ile tulisikilizana na wewe. Tukupatie kiti, tulipe deni ya Ruto na ya Uhuru ya yangu 10 na yako 10. Siasa za kudanganya watu, kupiganisha watoto yetu. Mara sijui Kabogo anapewa deputy prime minister, anapewa deputy president, mara Kiunjuri anapewa, mara Kindiki, mara Waiguru, mara nani. Wacha kupiganisha Mlima Kenya kwa kuahidi watu viti hewa, viti hakuna. Sisi tumetosheka na kiti ya deputy president anaitwa Rigathi Gachagua mpaka siku ile taamua pale. Na nyinyi wabunge wetu mtusikiliza vizuri. Tuliwaambia finance bill ni mbaya, mkatae, mkakataa. Wengine wenu mkahamisha wazazi na manyumba yenu mkaeka security walinde. Nyinyi mko na security ya kuwalinda, sisi hatuna. Tunataka kuwaambia hivi, kama hamkukuja kuomba maoni na kuchukua impeachment public participation, hapana letea sisi makaratasi ile mmejazia bedroom yenu, mkuja kutuambia ati tumesema Rigathi aende. Rigathi nĩ witũ matunaya na gutirĩ kũndũ arathiĩ. Na akorwo nĩ arathiĩ kĩrĩ mwanake mũtũthamie mũtuonie gwa gũthiĩ kũrĩa mũkũmũtwara tũgũthiĩ na kĩ nĩguo kana tiguo?
Ndio. Kabisa. Nake. Nĩguo.
Watu waache kuleta mchezo. Na hii wabunge mwache kushinda mkisema mnathreateniwa. Mliuza kura yenu kwa finance bill, mumeuza kura yenu kwa impeachment. Kura ya Tuesday ya kusukuma Rigathi nyumbani. Kama mtu anataka amani na sisi, uende upige no kwa bunge. Lakini kama mnaenda kupiga yes, nataka mniambie kama there is any Kalenjin who can sign an impeachment motion against the president.
Hakuna.
Kwani nyinyi ndio mmerogwa, watoto wenu ndio mnapiga? Hiyo haiwezekani. Hata mama ya Yesu alilinda nini? Mtoto yake Yesu. Maria alikuwa mwerevu kuliko watu wengine kwa hii mlima. Kwa hivyo Nanyuki tumesema na tumeongea, tuko nyuma ya Rigathi na hatutaki conmanship ya siasa.